Karibu sana nyumbani, karibu sana nyumbani Tanzania. Tumefurahi mno, tumepata baraka kama baba alivyosema pale, ni baraka kubwa sana kwa nchi yetu. Ni kwa mara ya tatu sasa tumejaliwa kupata tena kardinali. Kwetu sisi tunaamini kabisa kwamba kweli nchi yetu toka mwanzo, basi Mungu tunaposema tuna amani ni kwa sababu ya mambo mazuri kama haya ambayo anaendelea kutukirimia. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali tunakupongeza sana sana. Tunachozidi kuomba ni amani ya taifa letu, na bila shaka tulikusikia, tulikufuatilia hata huko Vatican ukiendelea kusisitiza amani na umoja wa Watanzania. Na kwa hiyo katika nafasi yako hii mpya huko, sio wataendelea kukuweka Tabora, sio watakuweka wapi, lakini sisi tunaamini kabisa kwamba Baba utaendelea kuwa chumvi ya amani, umoja na upendo wa Watanzania. Na niahidi kwa niaba ya serikali kwamba serikali hii itaendelea kufanya kazi kwa karibu sana na Kanisa Katoliki, lakini pia na madhehebu mengine ya dini ambayo ndiyo imekuwa jadi ya Watanzania. Kwa hiyo baba, nisiseme mengi, tunakukaribisha sana nyumbani. Shamra shamra hizi zitaendelea, lakini nina hakika pia Mheshimiwa Rais atakaporudi nchini, basi bila shaka atafanya utaratibu wa namna yake yeye mwenyewe anavyojua ya kukaribisha nyumbani kama kiongozi mkuu wa taifa letu na amiri jeshi mkuu. Asanteni sana waheshimiwa wote ambao mmeungana nasi kuja kumpokea kiongozi wetu wa kanisa letu hapa nchini. Mungu awabariki sana. Asante sana.